Katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku kubwa sana hasa kwetu katika mji huu. Tumetembelewa na watumishi wa Mungu wakuu wakiongozwa naye Dr. Archbishop Dr. Arthur Kitonga ambaye ni mwanzilishi wa makanisa ya Redeemed Gospel Church. Ni baba wa kimataifa, ni baba ametenda kazi katika mataifa mengi ulimwenguni, na nashukuru Mungu kwa sababu tunapomalizia mwaka amekuja katika mji wetu, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo neema amempatia kuwa Nanyuki. Ameona ya kwamba anapomalizia mwaka tumalizie Nanyuki, and we really thank God for that. Today we are in for a blessing and we are all gathered together pale Redeemed Gospel Church Likie, na najua ya kwamba umesikia matangazo haya tumeyasema, na hata leo mahali pote ulipo na kualika katika baraka hizi za kufunga mwaka naye Askofu Mkuu Dr. Arthur Kitonga. Kwa hivyo unapoingia town na kukaribisha pale Redeemed Gospel Church Likie, na itakuwa ni baraka sana. Kwa hivyo unaweza kutufuata sasa hivi katika live, tuko live kwa Facebook page ya 97.1 FM, pia tuko live kwa page yangu ya Anderson Mwiti, na baadaye unaweza kutufuata pia kwa YouTube katika page ya YouTube ambayo ni Rev Anderson Mwiti, na utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Pamoja na Askofu Mkuu Dr. Arthur Kitonga amekuja na maaskofu wengine ambao wameandamana pamoja naye, na mmoja wao ni askofu tunayempenda sana kule Redeemed, watu wanamjua kabisa, ambaye ni Askofu David Mathu kutoka Nairobi, na leo tumekuja naye katika mitambo hii aweze kushiriki nasi, alafu tutaelekea kule kanisani ili naye Askofu Mkuu Arthur Kitonga aweze kuendelea. Kwa hivyo kwa sasa hivi ningelitaka tuingie, tumkaribishe askofu wetu, rafiki yetu tunayemjua, Askofu David Mathu aweze kutubariki kwa neno la Mungu, aweze kutuingiza katika neno na mawazo ya Mungu aliyo nayo juu ya kaunti ya Laikipia, na wote ambao mnatusikiza kutoka kila sehemu mliko, Nyahururu, Rumuruti, jikaze, watu wajikaze, karibuni sana. Tune in muweze kusikiza siku ya leo katika jina la Yesu. Hivyo basi ningelitaka tuombe kwa ajili ya neno, alafu Askofu David Mathu ataingia kushiriki nasi na nitaingia baadaye tukimalizia pamoja na Sister Tabi. Muwasiliane nasi, neneni nasi, tumeni SMS. Unaweza kutuma ujumbe mfupi katika namba yangu ya simu 0720 872940, 0720 872940. Hebu na tuombe pamoja katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya mwisho wa mwaka ambao tumeingia, mwezi wa 12. Huu ni mwezi wa vitu vipya, ni mwezi ambao tunaenda kumalizia mwaka wa 2020 kwa nguvu, kwa sababu maandiko imesema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunaamini ya kwamba the end of 2020 shall be greatly better than it was at the beginning. Ndio maana asubuhi ya leo tumekuja katika mitambo ya Central FM na tunabariki mitambo hii, tunaombea wakurugenzi wa 97.1 Central FM. Bwana, tunaomba kwa ajili ya maisha yao na watenda kazi wote ambao tusaidia ili mitambo hii ikawe sawa na tukaweze kueneza neno lako Bwana. Pia Mungu, hatujawahi wala hatutawahi kusahau kuombea viongozi wetu. Ukianza na viongozi wa kaunti yetu ya Laikipia, tunamwombea His Excellency our Governor Ndiritu Muriithi pamoja na viongozi wote ambao wanaongoza pamoja naye, pamoja na familia yake. Mungu kawakumbuke, ukawabariki, wape hekima na maarifa wakati huu katika jina la Yesu. Watu walio kaunti zingine ambao wanatufuatilia kwa mitambo hii, tunaungana nao pia Bwana, tukiombea taifa letu na kunena baraka juu ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Tunamwombea rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunaomba ya kwamba Bwana ukampe hekima zaidi na maarifa siku ya baada ya siku anapotuongoza. Wewe ndiye uliyemchagua ukamwagia mafuta aweze kuongoza taifa hili wakati kama huu. Ndio maana Mungu tunaomba ya kwamba Bwana ukambariki na ukamuongoze vyema katika jina la Yesu. Taifa letu limebarikiwa, kaunti yetu imebarikiwa, makanisa yetu imebarikiwa, na wasikilizaji wetu wote mahali wanaotusikiza na kuamini kwa ishara na miujiza. Neno hili Baba linapokuja kwako, wagonjwa wapone, wadhaifu watiwe nguvu, neema iwatoshe katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu tunapoenda kusikiza neno lako kutoka kwa mtumishi wako, nabii wako, askofu wetu David Mathu anaposhiriki nasi Bwana asubuhi ya leo. Mungu mtumie kama jinsi upendavyo kwa utukufu na sifa wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Basi wakati huu nataka ungane nami mahali pote ulipo, tumlete Askofu David Mathu aweze kushiriki nasi katika jina la Yesu. Askofu, karibu sana Laikipia.
Asante.
Karibu sana katika mji wa Nanyuki.
Nashukuru Bwana.
Watu wanatufuata kila sehemu, na leo watu wanakusikiliza kutoka kila sehemu, kaunti ya Laikipia, Rumuruti, Nyahururu, Meru, Isiolo, kupitia kwa mitambo hii, na najua ya kwamba Mungu amewatuma pamoja na Askofu Kitonga kuja katika mji huu mkiwa na ujumbe kwa ajili ya wasikilizaji wetu maelfu ambao wanatusikiza asubuhi ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo karibu sana, Mungu awe pamoja nasi tunapoenda kusikiza neno.
Amen. Asante.
Karibu sana Askofu, tupeleke kwa neno.
Thank you very much.
Amen.
Asante. Thank you very much. Bishop Mwiti, nashukuru Bwana kwa sababu yako. Asante sana Tabitha K kwa sababu ya kutupatia nafasi hii.
Amen.
Mahali hapa ni pazuri na kila kitu inakaa vizuri.
Ah, ah.
Hata wewe mwenyewe unakaa vizuri sana. Nywele imetengenezwa vizuri. We bless the Lord.
Nashukuru. Amen.
Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya kuwa Nanyuki, Nanyuki naipenda sana.
Mm-hmm.
Na ninashukuru Bwana kwa sababu pia ya nafasi hii ambayo ametupatia na ili tukaweze kusikiza neno lake.
Yes.
Tunafurahia sana, leo ni siku ya kutembelewa kwa mji huu na watu wote ambao wanatusikiza.
Amen. Mm-hmm.
Ninaamini ya kwamba ile kazi umekuwa ukifanya askofu, leo Mungu anataka kuthibitisha ya kwamba si kazi ya bure na ni kazi ya Bwana.
Mm-hmm. Exactly.
Na kwa hivyo tunashukuru sana hata kuwa na baba yetu wa kiroho Archbishop.
Amen.
Kwa hivyo Arthur Kitonga tunashukuru sana kwa sababu amekuwa wa baraka katika maisha yetu. Katika maandiko, wacha nisome neno la Bwana ambalo limetuleta mahali hapa, na msikilizaji wangu mahali ulipo, naomba ya kwamba hili neno la Bwana likapate upenyo katika maisha yako wakati ninapolinena mahali hapa.
Amen.
Tasoma katika kitabu cha Samueli wa pili, mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, 2 Samuel chapter number 9, verses number 1. The Bible says, And David said, Is there yet any that is left of the house of Saul, that I may shew him kindness for Jonathan's sake? And there was of the house of Saul a servant whose name was Ziba. And when they had called him unto David, the king said unto him, Thou art Ziba. And then he said, Thy servant is he. And the king said, Is there not yet any of the house of Saul, that I may show kindness of God unto him? And Ziba said unto the king, And Ziba said unto the king, Jonathan had yet a son which is lame on his feet. And the king said unto him, Where is he? And Ziba said unto the king, Behold, he is in the house of Machir, the son of Ammiel, in Lodebar. And the king said, Send and fetch him out of the house of Machir, the son of Ammiel, from Lodebar. Now, when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, was come unto David, he fell on his face and did reverence. And David said to Mephibosheth, and he answered, Behold thy servant. I will also want to read, nitasoma tena katika Samueli wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Mstari mmoja tu inasema, And Jonathan, Saul's son, had a son that was lame of his feet. He was 5 years old when the tidings came of Saul and Jonathan out of Jezreel. And his nurse took him up and fled. And it came to pass, as she made haste to flee, that he fell and became lame. And his name was Mephibosheth. Father, we bless your name. Asante kwa sababu ya neno lako, naomba ya kwamba likafikie watu wako kulingana na mpango wako na likawabariki na kuwasaidia katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Sasa ningependa tuweze kusikiza hili neno ambalo maandiko inatupatia, na nimepatia ujumbe wangu ya kichwa cha nguvu za agano. Nguvu za agano. Ninaamini ya kwamba mahali ulipo kuna mambo ambayo umeagana na watu hapa pale, na mambo mengine wengine wametimiza, wengine wamekuwa wadanganyifu, wengine wameifanya yale ambayo mliagana, na wengine wamesahau kabisa.
Nataka nikuletee ujumbe wa jamaa wawili ambao walipendana sana. Mmoja alikuwa anaitwa Daudi, mwingine alikuwa anaitwa Jonathani. Na wakati ambapo walipendana wakiwa vijana, wakaagana wakasema ya kwamba wakati utakapozeeka na uwe mfalme katika Israeli, ningependa usinisahau, unikumbuke na ukumbuke nyumba yangu. Na agano yao ilikuwa ya kwamba hata nikiwa hai au nisiwe hai, wacha hii agano ikasimame. Na basi wakawa na agano, lakini kwa bahati mbaya Jonathani akawa ni mmoja wa wale ambao waliumia katika vita na akafa pamoja na baba yake. Lakini Daudi akabaki, na Daudi akawa mfalme katika Israeli. Na wakati alikuwa mfalme, maandiko inasema ya kwamba akakumbuka ile agano ambao walikuwa wameweka na Jonathan. And when he remembered the covenant, akasema ya kwamba ningependa niambiwe kama kuna mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli. Na ningependa nikueleze ya kwamba hii nyumba ya Sauli, ukumbuke Saul alikuwa ni jamaa ambaye hakumpenda Daudi kwa sababu aliona ni mtu ambaye ni kijana ambaye amekuja kuchukua ufalme. Akasikia vibaya na akajaribu kumuua kwa mara mengi. Lakini maandiko inasema ya kwamba Daudi alisimama na bado akawa yeye ndiye mfalme. Na Daudi akauliza, je, kuna mmoja? Kwa sababu kuna agano ambayo ni lazima niizuilie na agano ambayo ni lazima itimizwe katika maisha yangu. Akauliza, je, kuna mmoja? Jamaa mmoja anaitwa Ziba akasema, yes, kuna kijana mmoja ambaye ni mlemavu ambaye alibaki akiwa kijana wa Jonathani, lakini anaishi mahali bali sana, na huyu kijana bado miguu yake imelemaa, na huyu kijana hana uwezo kamwe. Huyu kijana amesahaulika, na mahali ambapo anaishi hata ni mbali sana, ni mahali ambapo hakuna maendeleo kamwe. Naye Daudi akasema, ningependa aletwe mara moja kwa sababu ninataka nitimize agano ambayo tuliagana na babake Jonathani. Nataka nikukumbushe siku ya leo msikilizaji wetu ya kwamba maagano ambayo yanawekwa na watu na nadhiri ambazo tunaweka hata mbele za Bwana huwa ni za kweli na Mungu anazichukulia zikiwa za maana sana. They are very highly respected in the presence of God. Nadhiri ambayo unaweka na mambo ambayo unasema ya kwamba utayatimiza. Maandiko inasema kitabu cha Samueli 4 mstari wa 4 ya kwamba Jonathani alikuwa na kijana mmoja lakini alikuwa amelemaa. Na inatupatia ulemavu wake ulitoka wapi? Wakati ambapo kulitokea vita na akawa kuna mjakazi ambaye alikuwa anataka kumuokoa, yeye ndiye aliyemwangusha. Sikiza nikwambie msikilizaji wangu, huyu jamaa alikuwa amezaliwa akiwa mzima. Alizaliwa akiwa mtu ambaye anaweza kimbia, mtu ambaye anaweza pigana, lakini imefika mahali ambapo mtu ambaye alikuwa anafikiria anamsaidia, lakini akamletea ulemavu. Na nataka nianze na kukwambia there are some people, kuna watu wengine tuliangukia kwenye mikono yao tukidhania ya kwamba watatusaidia, lakini mwishowe wakatuletea ulemavu wa kimaisha. Pengine unanisikiza na uliangukia katika mikono ya wanaume ambao walikuambia watakuoa. Wakakwambia nakupenda, nakupenda kama peremende, kama switi za sijui wapi, nakupenda kama madhuiti maige. Ukadanganywa, ukapewa maneno, lakini wakakuachia na katoto, na wewe kwa upendo ukasema ndio nimekubali. Ukaingia ndani, ukajipata uko na mimba, jamaa akahepa na akahamia Nairobi, ukaachwa pale umeumia. Nataka nikwambie, huyo jamaa alikuwa amekwambia atakusaidia lakini hakukusaidia. Kuna nguvu za agano ambazo nimekuletea siku ya leo. Agano ambayo ni ya Yesu Kristo, ambayo inaweza ikakutoa katika ile hali walikuacha ndani yake. Wengine wetu kuna jamaa walituambia watakusaidia, wakakutoa kwenu mashambani, wakakuleta mjini, wakakwambia tutakupatia kazi, wakakwambia lazima ufanye haya, wengine wakakwambia ufanye haya. Najua kuna jamaa mmoja kanisani tulikuwa tunaongea na yeye, akaniambia, Pastor, sina ujasiri katika maisha yangu kwa sababu jamaa ambaye aliniambia atanisaidia maishani, huyu jamaa alikuja akanimolest, akanifanya mambo ambayo sikuwa nafikiria nitafanyiwa na mtu. Akalala na mimi, akanifanyia mambo mabaya, na ni jamaa mwenzake, it is a man like him, lakini akamolest, na kwa sababu ya hiyo ujasiri wake ukaisha. Najua unanisikiza na umepitia kwenye mikono ya watu ambao walikuwa wamejifanya ni kama watakusaidia, lakini hawakukusaidia kamwe.
Wengine wakamanipulate, they manipulated you spiritually, wakakumanipulate na neno, wakakudanganya, wakakwambia ni ujumbe nimetumwa kwako nikwambie hii, wakakupeleka njia hivi na hivi na hivi, ukajipata umepokonywa mali. Kuna mama mmoja alinipigia simu nikija hapa Nanyuki siku ingine, akaniambia, "Pastor, niombee. Kuna jamaa alikuja akaniambia ni nabii, akanitolea unabii, alafu akaniambia nimpatie hufa ambao ni redio iko kwangu kwa nyumba, na nikampatia hufa, na sasa nimebaki bila redio na tunakosana na mme wangu." There are people, kuna watu wamekuwa manipulated mambo ya kiroho, wamedanganywa hapa pale. Lakini leo nataka nikwambie kuna mtu ambaye alikufa ili aweze kuturejesha. Wacha niendelee kidogo hapa. Kuna wengine ambao tuliangukia kwenye mikono ya watu ambao walituonyesha ya kwamba wanaweza badilisha maisha yetu kwa siku moja, lakini mwishowe wakatuacha na ulemavu wa kimaisha. Yaani ukitembea kila wakati unaonekana kweli kuna kaulemavu ya kiaina. Na kwa sababu ya hiyo ulemavu wewe mwenyewe umepotea, umejificha kwenye kijijini, umejificha mahali ambapo hutaki watu wakujue, umejificha ili hali ndani yako kuna kipawa, kuna mambo Mungu ameweka. Wewe ulizaliwa ukiwa wa ufalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, yes. Amen.
Umezaliwa ukiwa na damu ya kifalme, lakini kwa sababu ya mahali ulitokea, haria waumireire no haria andũ marĩ no hingata mũici, walikuwa na unafiki ndani yao, na kwa sababu ya mahali ambapo walitokea, maandiko inasema ya kwamba mahali huyu jamaa Mefiboshethi alitokea ilifanya yeye alemave, awe mtu ambaye ni mlemavu.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Sijui kama hiyo ni Kiswahili sanifu, lakini tuendelee tu. Akatokea mahali ambapo hangepata usaidizi, akaishia kijiji inayoitwa Lodibar, mahali ambapo there is no communication, mahali ambapo ni kwa kusahaulika.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Mahali unanisikiza, pengine huko mahali uliishia, mahali hungekuwa unatarajia. Leo tumekuletea ujumbe wa Bwana ya kwamba kuna agano iliyoandikwa kwa ajili yako.
Yes. Mm-hmm.
Kuna agano ambayo Mungu ameweka na ameizil na damu ya mwanaye Yesu Kristo.
Mm-hmm.
Agano hii inasema ya kwamba jamaa ambaye atanikubali awe mtoto wangu, anikubali mimi niwe mwokozi wake. This is what the Bible says. When you receive Jesus, ukimkubali Yesu Kristo naye Bwana awe mwokozi wako, kuna mambo ambayo anakung'oa ndani yake.
Yes.
Ulemavu ule uko nao haifai kukuzuilia kusonga mbele.
Yes.
Ninakuachilia neno la Bwana katika jina la Yesu.
Mm-hmm.
Waliokudanganya na ili wakufanye mtumwa, leo ninaachilia neno hili katika hii airwaves ya kwamba unapokea ukombozi wa Bwana katika jina la Yesu.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Lazima ulemavu huo usikuzuilie kusonga mbele.
Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Mefiboshethi hata kama alikuwa na unyonge wake, akakumbukwa naye Daudi akasema mleteni, na akaletwa mara moja akiwa bado ni kiwete, lakini amekumbukwa na Bwana ambaye ni mkozi, ambaye ni kiongozi wa nchi ya Israeli.
Amen. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. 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 Yes.
Amekumbukwa. Na wakati unapokumbukwa na Bwana, wacha nikwambie msikilizaji, sikiza nikwambie, when the Lord remembers you, wakati Mungu amekukumbuka, haijalishi mahali ulipo. Unaweza kuwa chini ya meza, chini ya kitanda, umepigwa na mkeo, umepigwa na watoto, umefukuzwa nyumbani, umeenda mahali umejificha kama Lodebari, lakini wakati Mungu anakukumbuka, anafanya utolewe mahali pale, uinuliwe kwa nguvu za Bwana, urejeshwe mahali unapofaa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naweza kwambia mahali unapofaa kuwa ni mahali ambapo maandiko inasema ya kwamba Mungu alituumba yeye kwa mfano wake, akatufanya watu ambao wana nguvu na uweza, akatubariki akasema go and be fruitful.
Yes.
Mungu amekuumba wewe unaonisikiza so that you can be fruitful. Lakini kuna mambo ambayo tumepitia mengi yameacha alama ambayo ni ya upweke, alama ambayo imetufanya tuishi katika upweke, alama ambayo imefanya tuishi katika rejection.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Tumejikataa sisi wenyewe na tunajidharau sisi wenyewe.
Mm-hmm.
Lakini kwa mapito hayo yote, Yesu amenituma na ujumbe nikwambie, amekukumbuka na ametutuma mahali hapa.
Yes.
Tuachilie neno ya Bwana ya kwamba anapokukumbuka mambo hubadilika.
Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anapokukumbuka anakutoa Lodebari, anakutoa mahali ambapo ni pa unyonge, anakuinua mahali unapofaa katika jina la Yesu Kristo.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Kwa sababu ya agano ya Daudi na Jonathani, Mefiboshethu akafaidika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kwa sababu ya agano ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, sisi tunakumbukwa siku ya leo.
Mm-hmm. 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 Yes.
Na kwa sababu ya hiyo agano, kuna mambo ambayo Mungu anayavujavuja saa hii, akikuondoa katika hali ya kujidharau, akikuondoa katika hali ya kujiona mnyonge.
Yes. Yes. Yes.
Bwana anakuinua na nguvu mpya.
Yes.
Leo ninaona katika ulimwengu wa kiroho mambo ambayo yamekuzuilia, Bwana anasema ninayaondoa, kwa sababu kuna mambo ninaleta juu ya maisha yako.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Wacha nikwambie, unaweza kuwa unanisikiza, lakini katika biashara yako umekuwa mtu ambaye umepigwa, na kwa sababu ya watu ambao ni wadanganyifu, aria metagwo karia neme, metagwo karia neme, wale ambao wanakula kitu ambayo si yao, wale ambao ni wezi, wamekudanganya, na kwa sababu ya hiyo ukaachana na kazi na ukaretrieve, ukaona ya kwamba hauwezi ukaendelea.
Yes.
Leo Bwana ananiambia nikwambie, kuna agano imewekwa kwa ajili yako.
Yes.
Hii agano inasema rejelea kazi yako tena, mimi Bwana nitakuinua.
Mm-hmm. Yes.
Kuna watu ambao walitorokea ndoa zao, wakajificha na wakaacha, wakasema siwezi, kwa sababu ya mambo ambayo wamepitia.
Mm-hmm.
Bwana anasema ya kwamba kuna agano ambayo nimeweka kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako, ili ya kwamba wewe usiaibike. Bwana anasema rejelea hiyo ndoa yako.
Yes.
Kuna agano imewekwa kwa ajili ya watoto wako, ya kwamba wasiishi kwenye shida.
Yes.
Oh, Bwana Yesu apewe sifa.
Oh, hallelujah.
Hii agano si yetu peke yetu, lakini ni yetu na watoto wetu.
Yes.
Hii agano inavujavuja kila ngome ambazo zimetushika.
Yes.
Wengine tumeshikwa na ngome za kishetani, wengine tumeshikwa na ngome za kiuchawi, lakini Bwana anasema wakati ninakutembelea ninavujavuja hizo ngome, kwa sababu sioni mlima wala kizuizi chochote.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngai ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhinga irĩkanĩro ciake.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Irĩkanĩro cia Ngai, hii agano za Bwana lazima zitimike katika maisha yetu.
Mm-hmm.
Na haoni mlima, haoni shida, haoni kizuizi wala giza anapokuja kutimiza agano lake.
Mm-hmm. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliachana na agano na wana wa Israeli, akawaambia kwamba mtakuwa watumwa kwa siku 70, for 70 years you shall be slaves, but after 70 years nitawafungua na nyinyi mtakuwa huru tena.
Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Wakati Danieli alijua mambo haya, akaenda mbele za Bwana katika kitabu cha Danieli 9, akaomba Mungu, akamwambia, ewe Mungu wa mbinguni, ninaona ya kwamba ulinena kupitia kwa nabii Yeremia ya kwamba siku zitakapoishi miaka 70, ya kwamba utatufungua na utatutoa kwenye utumwa ambao tumewekwa ndani yake.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba naye Danieli akalilia Bwana, akamuita Bwana wa mbinguni, naye Mungu akamsikiza na akarejesha wana wa Israeli.
Mm-hmm. Mm.
Leo tumekuja tusimame kama watumishi wa Bwana, ili tusimame kwa niaba yako wewe unayetusikiza siku ya leo.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Tuombe Mungu ya kwamba akufungue kwenye utumwa wote kwa sababu ya agano ya Yesu Kristo.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maandiko inasema hii agano ya Yesu Kristo, wakati Yesu alikuwa Kalvari akipigiliwa misumari, akasema it is finished, akasema yote imeisha.
Yes. Mm-hmm.
Hii agano ina neno moja tu, ya kwamba yote imeisha.
Yes.
Wakati ambapo Yesu alisema haya, alimaanisha wakati nimesulubishwa na mimi nimejipatia kama dhabihu ya kweli ambayo imekubalika mbele za Bwana.
Mm-hmm.
Wacha nikwambie, hakuna dhabihu nyingine ambayo inaweza kutetea ila dhabihu ya Yesu Kristo.
Yes.
Na hii ilitolewa moja ya kutosha.
Mm-hmm.
Inaponena, dhabihu zingine zote zinanyamazishwa.
Yes.
Sauti yake inaponena, sauti zingine zinanyamazishwa.
Oh, yes.
Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hii sauti inaachiliwa katika airwaves za Nanyuki sasa hivi.
Yes. Mm-hmm.
Mahali popote ulipo, tunaachilia ya kwamba kuna dhabihu inaponena, Uchawi unanyamazishwa.
Mm-hmm. Amen.
Inaponena shida zinanyamazishwa.
Yes.
Inaponena laana zinanyamazishwa.
Yes.
Inaponena maneno ya wanaokuchukia, wanaonena kinyume na wewe, inanyamazishwa.
Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya Yesu msalabani akasema it is finished.
Amen.
Leo nataka ukumbuke kitu moja, ya kwamba yote imeisha.
Yes.
Yote imeisha. Nataka nikwambie, wakati alisema haya alimaanisha ya kwamba zile mambo ambazo watu wangu wangepitia iwafanye watu ambao wamesahaulika, yote nimeimaliza siku ya leo. Ile ngome ingewafunga waonekane ni kama hawawezi wakasonga mbele, yote nimeimaliza. Sasa ni kwa nini uishi katika utumwa? Ni kwa nini uishi kwenye shida? Ni kwa nini uishi kwenye utumwa wa kimaisha, wa kifikra, ili hali Yesu anasema yote imeisha? Kuna mambo mawili matatu. Acha nikwambie mambo ambayo unafaa kusema. Ya kwanza ni kuomba na kuunganisha wewe maisha yako na ile dhabihu ya Yesu Kristo.
Yes.
You must pray and connect yourself with the sacrifice of our Lord Jesus Christ. Lazima uombe ukijiunganisha wewe na dhabihu ambayo ilitolewa na Yesu Kristo.
Yes. Mm-hmm.
Najua kumekuwa na mambo mengi, watu wanasema hivi, wengine wanasema hivi, na mambo ya dhabihu inasemwa hivi na hivi, lakini kuna dhabihu moja unafaa kuconnect nayo, dhabihu ya Yesu Kristo. Whenever you make your prayer, wakati unaomba ombi lako, connect wewe na dhabihu ya Yesu, kwa sababu hiyo ndiyo inanena ikinyamazisha mambo mengine. Hiyo ndiyo tu inaweza badilisha maisha yako. Kitu ya pili ambayo ni lazima usome na ujue kuyafanya ni kwamba ni lazima ujue wewe mwenyewe kujipeleka na kuclaim zile baraka zinakuja kwa sababu ya agano ya Yesu Kristo. Kwa sababu kuna baraka automatically they come, inakuja tu, na hii inakuja wakati unasema nimeokoka. Wacha nikupe mfano. Wakati umeokoka, kitu ya kwanza ambayo ni lazima upokee ni amani, peace of God, amani. Kama huna amani kwa boma yako na unasema umeokoka, wacha nikwambie leo tukiombea watu wa kuokoka, unafaa useme hilo ombi, kwa sababu one of the fruit of receiving Jesus Christ is to receive peace. Baba yangu mzazi alikuwa jamaa ambaye ni mkali, jamaa mkali, alikuwa askari, na kwa sababu ya ukali ule wa training alileta training hata nyumbani. Kwa hivyo ukikosea ilikuwa ni kama kamp ya wanajeshi. Ukikosea mnapigana, kofi yake moja inakupeleka kitchen na ulikuwa unaenda choo, kwa sababu jamaa alikuwa jamaa na nguvu. He was a powerful man. Na kwa hivyo, kwa sababu ya uweza wa huyu jamaa, wakati ambapo hakuwa ameokoka, kwetu kulikuwa ni kama Kosovo, vita ya Hutu na Tutsi. Lakini wakati alimpokea Yesu, let me tell you, mambo ikabadilika. Jamaa hakuwa anakuja na nyama, jamaa akaanza kuja na nyama jioni, akaanza kuja na mkate jioni, amani ikakaa. Jamaa akaanza kutulia kwa boma, akaanza kukaa chini pale, anaongea na watoto. I have the memories of my father tukicheza na yeye football wakati amekubali Yesu. One of the thing that you must receive because of the covenant of Jesus Christ ni peace. Lazima upokee amani ya Bwana kwa sababu ya kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ni lazima kama Wakristo na watu wote ambao mnatusikiza, lazima wewe mwenyewe useme, mimi nimekataa kuishi katika vita, nimekataa kuishi kama nimenuna. Unajua watu wengine sura inaharibika si kwa sababu ulizaliwa ukiwa na sura mbaya, hapana. Hata Biblia inasema tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Mungu hana sura mbaya, lakini kwa sababu unanuna asubuhi mpaka jioni, mapua imeguzana na mdomo, sasa unakaa ni kama sura imeharibika, simply because wewe umekataa kuwa na hiyo amani ya Bwana. Na achilia amani ya Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Wewe ambao umekosana kwa boma na unasema hivi, ni huyu mbaya, ninaachilia amani ya Bwana ambayo itawarejesha, kwa sababu kuna agano iliwekwa ya kwamba watu wangu wataishi kwa amani.
Oh yes. Oh yes. Mm-hmm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii agano inaleta si amani peke yake, furaha, inajaza furaha.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii furaha inatupatia wimbo mpya.
Amen.
Hata kama unapitia yapi, unajazwa na furaha ndani yako.
Mm-hmm.
Furaha yetu haiji kwa sababu tuna mali, Haiji kwa sababu tumekaa vizuri. Furaha yetu inakuja kwa sababu sisi tumejuana na Yesu Kristo. Na hiyo ni kitu lazima kama Mkristo kwa sababu ya agano. Hey, agano ilitoa Mefiboshethu katika mji wa kusahaulika, ikamleta mji wa kukumbukwa. Jamaa anawekwa mahali kuna chakula. Unajua uzuri wa kulemaa miguu ni kwamba mdomo bado ilikuwa in operation. Mdomo ilikuwa inachabua chakula. Jamaa amekula, amenona, anaweza kuwa amelemaa, lakini bado anakula vibaya sana hapa, kwa sababu mfalme amemtoa katika ile hali ya unyonge. Wacha nikwambie, hiyo mambo ambayo inaweza kuwa inakuzuilia kutokea mbele ya watu. Unasema watu wananichukia. Pana, kwanza jipende, jawa na furaha, tokea na smile. Wacha nikwambie, utapata watu wakikwambia unakaa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu umebadilisha ndani yako kitu imebadilika katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na kwa hivyo lazima tuombe. Kitu ya kwanza, tukiconnect sisi wenyewe na dhabihu ya Yesu Kristo, lazima tuclaim zile baraka zinakuja kwa sababu ya hii agano ya Yesu Kristo. Kitu ya tatu, sisi wenyewe lazima tujue ya kwamba hii agano, it is the ultimate sacrifice. Agano ya Yesu Kristo, the covenant of Jesus Christ is the ultimate covenant. Hey, hiyo inamaanisha ya kwamba watu wanaweza weka agano zingine na wasimamishe dhabihu zingine, wasimamishe mambo mengine ambayo yanaweza kuwa ni kinyume na wewe, lakini hii ya Yesu, it is ultimate, yani imepita hizo zingine zote.
Yes.
It surpasses all other covenant. Hey, na nikisema hivi ninataka nikwambie kama kuna agano ambayo ilinena ikanena kinyume na wewe na familia yako, leo ninaachilia agano ya Yesu au dhabihu ya Yesu ambayo inabomoa zingine zote na kuzinyamazisha na kusimama, kwa sababu it is the ultimate sacrifice.
Yes.
Ultimate sacrifice. You see, hata wakati tunatoa dhabihu zetu katika nyumba ya Bwana, what we do is to connect our sacrifices to the sacrifice of Jesus. Ni kuconnect pamoja na hiyo dhabihu. But there is no sacrifice today ambayo tunaweza peana to replace the sacrifice of Jesus. There is no sacrifice that can replace the sacrifice of Jesus. It is the ultimate sacrifice, meaning it speaks well. Hii dhabihu inanena mema, inanena mema. Hayo mema ndiyo hayo nimekwambia hapo mbeleni. Inanena furaha, inanena ushindi wa Bwana. Oh, kama kuna kitu lazima tupokee katika mji wa Nanyuki ni ushindi wa Bwana. Tunaachilia ushindi wa Bwana katika mji huu wa Nanyuki, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Yes.
Wale ambao wanamtumainia na wanamtumainia dhabihu ya Yesu Kristo, wacha nikwambie, nimetumwa kama nabii wa Bwana nikwambie ya kwamba pokea ushindi wa Bwana mahali ulipo, in whichever area.
Yes.
Hey, hata hii media station hii tunaachilia ushindi wa Bwana ya kwamba haitazuiliwa na kitu kuenea, kupanuka na kuwa kubwa zaidi.
Oh, Makaboshintaya. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni Bwana, anaponena hakuna mwingine wa kuuliza ni nani anayenena.
Hallelujah.
Hey, aria ni aria akiragia tonua twando. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ananyamazisha watu na wanadamu na mambo yao mara moja, kwa sababu yeye ni Bwana. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka niwaambie, hii agano imeleta uponyaji kwa waliokosewa. Hii agano imeleta urejesho kwa waliojidharau. Hii agano imeleta furaha kwa wale ambao wamekaa kwenye huzuni. Hii agano inaleta ushindi kwa wale ambao wamekuwa wanyonge. Hii agano inatufanya sisi tusiwe watumwa wa dhambi tena. Hii agano inatufanya sisi tuwe washindi. Hata shetani akiinua mambo ya aina gani, hii agano inasema nitawarejesha, nitawarejesha.
Yes. Yes.
It is finished. Ninawarejesha wote wale walisahaulika, waitwe, waletwe. Ndio maana tunarejeshwa mahali tunafaa kuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka ulikuwa una pass ukiwa unajua kuna watu walipita mtihani, walipita karibu wapite mpaka marks zenye zimewekwa wazipite waende mbele yake. Walikuwa wanapata 101, napata ako na 1 ameongezwa kwa sababu ya hard writing, ameandika mpaka vizuri na jamaa ni msomi. Mwalimu anasema I can see you will become a pilot. Hayo maneno hayakuwa fluke, hayakuwa waste of time. Hapana, ilikuwa ni kwa sababu ameona kuna kitu ndani yako. Lakini saa hii uko tu hapo holera holera, Umekaa mahali ni kama Lodebari. Bwana anasema nimekukumbuka, nitakurejesha mahali ulifaa kuwa.
Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Oh, I wish unaweza pokea hii neno ya Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Mahali unafaa kuwa.
Mm-hmm.
Wengine wetu mtu anatuangalia anasema ninaona ni kama utajenga kanyumba, lakini bado wewe ni tenant mahali na umekaa kabisa ni kama mtu amesahaulika. Bwana anasema hayo mambo nilinena juu ya maisha yako, leo ninakurejesha on your own level, kiwango chako, kiwango chako.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hey, mahali uliposema ninajua nina kiwango changu, kuna kiwango ambacho Mungu alikuweka ukiwa hali mtoto.
Najua nina kiwango changu in the name of Jesus. Mm-hmm. Mm.
Huyu Mefiboshethu hakufanyika mtu mkubwa akiwa mkubwa, hapana. Alikuwa amezaliwa kama mtu mkubwa. He was born as a great man.
Yes. Mm-hmm.
But in between there were circumstances that were not interesting. Alipitia mambo ambayo hayakuwa mazuri na hayakuwa ya furaha, lakini Mungu anasema ya kwamba ninapokumbuka mtu namrejesha mahali ambapo anafaa kuwa.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes.
Kuna mahali pako, kuna kazi yako.
Mm-hmm.
Oh, kuna mtu nasikia ndani yangu kabisa, kazi ambayo umekuwa ukifanya si kazi ya kiwango chako.
Mm-hmm. Yes.
Bwana anasema na kurejesha kwa kazi ya kiwango chako.
Amen.
Ipokee leo katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kuna mtu ambayo umekaa ni kama umesahaulika, haupati mtu wa kukuoa. Ona ndũrathorio nginya weha kamarasi, ona matirakuhuhĩra ihũni, unapita tu hawakuoni, ni kama umesahaulika, hakuna na kuongeresha. Hata Facebook uko na marafiki watatu na wote hata hawasemi kitu mzuri juu yako. Leo nataka nikwambie, Mungu anapokukumbuka, hey, Ngai akũririkana ũhanaga ta ũyũ ũkũracĩrio, unakaa ni kama mtu ambaye ameletewa mali ya msichana. Leo ninanena katika jina la Yesu, kwa sababu ya agano ya Yesu Kristo.
Mm-hmm.
Leo wataongea, wataanza kuongea.
Kabisa.
Kwa nini? Kuna agano inakutetea dada. Hey, wacha ku give up. Jamaa, umejaribu kuongea na huyu, watu wanakuambia nini, sijui nini, enda ufanye hivi, nini nini. Wacha nikwambie hii agano leo ninaachilia neno la Bwana ya kwamba inakutoa kwenye hali ya kudharauliwa na kuangaliwa vibaya.
Oh yes. Mm-hmm. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bishop Mwiti, ninapomalizia wacha nikwambie, Mungu anaweza wa kuinua mtu chini, anamleta mahali ambapo anafaa kuwa.
Yes. Yes.
Na hii maandiko inasema ya kwamba kuinuliwa, uplifting does not come from the east. Haitoki kusini, haitoki kaskazini, sijui kama inaitwa hivyo na Kiswahili, haitoki huku gadhigadhini na gudhini na whatever, haitoki huko. It comes from the Lord. Kuinuliwa inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Yes.
Hey, Jehova.
Amen.
Na kwa hivyo wakati Mungu anasema nitakuinua, wacha nikwambie, hata washikane mikono, Bwana bado anakuinua.
Amen.
Neno langu siku ya leo ni kwamba hii agano inakutoa mahali ya chini, inakupeleka mahali ya juu.
Mm-hmm.
Kwa sababu gani?
Yes.
It is finished. Yote imegharamikiwa, yote imelipwa. Yeye ni Bwana wa majeshi na leo amekunenea. Amini neno lake. Wewe ambao hujaokoka, wacha nikwambie, haya maneno yanaweza kuwa mangumu kwako mpaka wakati utasema nimemkubali Yesu, kwa sababu hii agano inakuwa relevant kwako kwa sababu umeokoka.
Mm-hmm.
Hii si agano ya jamaa ambaye amekataa Mungu, hapana.
Mm-hmm.
Ni ya wale ambao wanasema nimemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu, na kwa sababu ya hiyo Yesu anaanza kusema nitakutetea, nitakutetea.
Mm-hmm.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu umeingia kwenye agano langu. Usimkatae Yesu. Siku ya leo wewe unayetusikiza unaweza okoka ukiwa mahali huko, uingie kwenye hii agano ya Yesu Kristo. Mungu Baba awabariki, awatendee mema, na ni asanti kwa sababu ya kutusikiza.
Mm-hmm.
Wacha nimpatie askofu aweze kutuombea tunapomalizia.
Oh yes. In the name of Jesus.
God bless you.
Thank you very much msikilizaji wetu mahali uliko. Amini hili neno asubuhi ya leo. Mungu anakutoa mahali huko akupeleke mahali unastahili kuwa. Unaweza kuwa umekaa hapo mpaka ukazoea. Unaweza kuwa umekaa hapo mpaka unaona kama hapo ndio unastahili kuwa. Lakini kuna Mungu, kuna Ziba anatumwa kwako akuambiwe hapana, hapa ni watu walikuweka hapa, hapa ni circumstances ilikuweka hapa, hapa ni ukoo wenu ulikuweka hapa, lakini katika mawazo ya Mungu haukuwa uwe hapa.
Mephibosheth hakuwa awe Lodiba kwa mawazo ya Mungu, alikuwa awe ikulu. And today as we pray, tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kukutoa mahali umewekwa na situations na circumstances zako na watu wakakuweka hapo, auende na uende mahali ambapo Mungu anataka uwe katika jina la Yesu. Hautaendelea kufanya biashara ambayo sio saizi yako, hautaendelea kufanya kazi ambayo sio yako, hautaendelea kuwa kwa jamii ambayo sio mahali pako. That family must rise to its new levels in Jesus name. Tumeanza kwa kusema you must be born again, na nataka nikuongoze kwa ombi la toba, uingie ndani ya Kristo, aanze safari na wewe ya kukupeleka mahali ambapo unastahili kuwa. Sema nami: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo na kupatia maisha yangu, uniokoe, uniongoze kwenda mahali nastahili kuwa katika jina la Yesu. Wewe unayetusikiza siku ya leo mahali ulipo, nataka ukiri nami, ninaenda mahali Mungu anataka niwe. Sema kwa sauti, nimekumbukwa, nimekumbukwa, nimekumbukwa in the name of Jesus. May God remember you today as we close the year 2020. May you be remembered by God. Watu wakikuangalia waseme hakika wewe ulikumbukwa na Bwana. May God bless you. God be with you in Jesus' name. Amen and amen.